أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، katika khutba ya Ijumaa ya wiki kabla wiki mbili zilizopita takriban, tulikuwa juu ya member hii tumeanza kuzungumza masala muhimu, maudhui nzito iliyoko katika mujtamai wa Kiislamu, nayo ni maudhui yanayohusiana na aqida na tauhid ya Muislamu kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chini ya maudhui hayo tukazungumza anwani ya sihri, na tukaeleza katika anwani hiyo maana ya sihri baada ya kupitia katika mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam yanayothubutisha kwa yakini bila shaka ya aina yoyote kwamba sihri ni jambo ambalo lipo na hakuna mwanadamu anayeweza kukanusha sihri au anayekanusha sihri illa jahil au musrifun au mukabirun au muanid. Yule anayepinga na kusema kwamba mambo ya sihri hakuna kwa sababu ya mambo ambayo yoeleza na ajua yeye mwenyewe, ema ni kwa sababu huyo ni jahil au kwa sababu ya kwamba anafanya inad na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Kisha tukaelezea kwa mukhtasari mambo yanayohusiana na jawanibu sihri, yale mambo yanayoingia katika sehemu mbalimbali za sihri, kama vile mambo yanayomhusu yule sahir ambaye ni mchawi, na yule mashhur, yule anayefanyiwa uchawi, na almashhuru alayhi, kile kitu kinachofanyiwa uchawi juu yake ni kitu gani. Tukaeleza masala haya katika khutba hiyo ya Ijumaa iliyopita. Leo katika khutba ya Ijumaa ya leo insha Allah Taala tunazungumza sehemu iliyobakia katika khutba hiyo ambayo ilikuwa ni mojawapo wa zile jawanibu asihri na mambo ambayo yanayohusiana na athari ya sihri. Kwa hivyo leo katika khutba tunazungumza kuhusu athari ya sihri, ndiyo janib iliyobakia katika zile jawanibu asihri sita tulizozungumzia katika mwanzo wa khutba ya Ijumaa iliyopita. Athari ya sihri, ayuha alikhwa, ndiyo jambo la msingi, kwa sababu hii sihri inayofanywa na mambo ya uchawi yanaposhughulikiwa, lengo na madhumuni yake ni watu wataka kufika hapa katika athari. Yale yote yaliyopita tuliyozungumzia yanatupeleka hapa katika hii athari ya sihri. Yule anayekwenda kutafuta mganga na anayekwenda kutafuta uchawi na kuununua uchawi kwa pesa zake, na anayekwenda kuulizia na kufuatilia mambo ya uchawi, lengo na madhumuni yake ni afike hapa katika athari ya sihri. Na athari ya sihri, ayuha alikhwa, ni jambo ambalo linaonekana kwa macho, mushahad, na ni jambo ambalo ni waqi. Ndio maana tukasema hakuna anayeweza kulipinga isipokuwa jahil au muanid, kwa sababu athari ya sihri inaonekana waziwazi. Na hizi athari za sihri zinagawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sihru al-mukh, ni sihri ya ubongo. Na sihri ya ubongo ni sihri ambayo pale inapofanywa yule mchawi anawasiliana na wale majini wakati anapowasiliana nao, halafu anatumwa yule jini kwenda kuifanya kazi ya sihri. Na hii kazi ya sihri anayoifanya yule jini, ni athari yake ni kwamba ende aingie katika mwili wa mwanadamu, na hususan akae katika sehemu ya ubongo. Sasa jini akifanya mambo haya, au sihri au sahir akifanya mambo haya kupitia kwa majini, inasababisha Madhara aina mbalimbali. Na ndio maana kuna sihri kulingana na ujuzi na ilmu ya wataalamu wa fani hii. Kuna sihri takriban aina tano inayohusiana na sihri ya ubongo. Sihri aina ya kwanza inayotokamana na sihru al-mukh ni sihri wanaoita wanazuoni sihru ar-rabt, sihri ya kufungwa. Na sihri ya kufungwa ni sihri ambayo ni miongoni mwa balaa iliyoenea kubwa katika mujtamai wa Kiislamu. Sihri yenyewe ni kuwa wanasema yatamarkazu aljinni ala mawqi'i au mawdhi'i itharati aljins fi mukhi alinsan, ni kuwa yule jini anapoingia katika ule ubongo wa mwanadamu anakaa katika sehemu inayohusiana na sehemu inayosababisha masala ya shahwa, masala ya shahwa ya kibinadamu, itharatu aljins. Katika ubongo wa mwanadamu kuna sehemu maalum inayojulikana katika mpaka hizi elimu za science inajulikana, wanaita sehemu ya frontal lobe katika ubongo wa mwanadamu. Ndio hiyo sehemu inayohusiana na mambo ya shahawati za kibinadamu. Ala wajhi alkhusus, sehemu inayoitwa hypothalamus kwa lugha ya wale wanazuoni wataalamu wanaosoma mambo ya ubongo na mambo ya neurology. Hii sehemu ya hypothalamus inayohusiana na njaa na kiu na hasira, vile vile inahusiana na mambo ya shahwa za kibinadamu, mwanadamu kutamani na mwanadamu kuwa na ile ghariza ya kutekeleza shahwa zake za binadamu kwa mwanadamu mwenziwe. Sasa jini anakuja anakaa katika sehemu hii ya hypothalamus, halafu anaifunga ile sehemu, inakuwa haina ithara jinsia. Sasa ndipo pale unapoona maafa yanapotokea ya kibinadamu. Siku nyingine uje usikie bwana harusi ameoa, yamepita masiku, yamepita mawiki, yamepita miezi, hakuna lolote lililofanyika. Akija akiulizwa, kumbe ikiangaliwa angaliwa, maskini hajiwezi. Inaitwa ajz jinsi, hajiwezi kijinsi, hajiwezi kwa kimaumbile ya mwanadamu kutekeleza yale ambayo mwanadamu huweza kuyatekeleza wakati anapokuwa sawa sawa. Inaitwa ajz. Iliyotokea ni kwamba huyu mwanadamu amefungwa, amefanyiwa rabt, ikawa hawezi kupitia yale mambo ambayo mwanadamu mwanamume kawaida huyapitia wakati anapofikiwa na ghariza jinsia na wakati anapofikwa na ithara jinsia. Ile ithara jinsia yenyewe haiweko kwa sababu sehemu hiyo ya ubongo jini amekuchakaa, akatawala, akaifunga, ameizima. Kwa hivyo katika ubongo wa mwanadamu sehemu hiyo inakuwa shut down, imefungwa na yule jini. Na kama inavyomtokea mwanamume maafa haya, vile vile inamtokea mwanamke. Ndipo pale naye mwanamke ameolewa wa Kiislamu, lakini hataki kabisa kukurubiwa na mumewe. Kila akijaribu kukurubiwa asema sitaki, wala usiniguse, wala sitaki hata kukuona. Inakuwa shida na mashaka na maafa mbalimbali. Kwa hivyo mume huku anaathirika kimaumbile, hawezi kufikia yale mambo ambayo mwanadamu mwanamume wa kawaida huyafikia kimaumbile wakati anapotaka kujamiana na kuingiliana na mkewe, hawezi. Na mke naye anafikwa na maafa kama hayo, na inafika wakati katika maafa haya yanafika mpaka yule jini anaweza kufika hadi akazima sehemu zote za mwanamke za ithara, akawa mwanamke naye vile vile hana shahwa, pamoja na kwamba ameolewa. Na ikiwa hajaolewa, ndipo pale unaweza kusikia mwanamke hataki kuolewa kabisa, wala hataki kusikia mambo ya ndoa wala mambo ya mume. Si yeye, kuna watu wanafanya kazi hiyo katika ubongo wake. Na wakati mwingine anaweza kukaa na akaathiri kupitia kwa ule ubongo zile sehemu za shahwa za mwanamke na mwanamume vile vile kama tulivyotaja. Kwa hivyo hii inaitwa sihru arrabt, sihri ya kufungwa, na huyo mwanamume anakuwa marbutun an zawjatihi au mwanamke anakuwa marbutatun an zawjiha, wote wamefungwa.
Hiyo ni kazi jini anafanya katika mwili wa mwanadamu. Aina ya pili au sura ya pili ya sihri inayohusiana na ubongo wa mwanadamu ni sihri inayoitwa sihrul junun, sihri ya wazimu. Na sihri ya wazimu ni wakati ule ambapo yatamarkazu aljinni au yusaitiru aljinniyu ala markazi at-tafakkuri wat-tadhakkuri wal-istiqrari fi mukhi al-insan. Ni wakati ule jini anapotawala sehemu katika ubongo wa mwanadamu unaohusiana na kukumbuka na unaohusiana na kufikiria na unaohusiana na utulivu na istiqrar. Ukawa wewe una mwanadamu unaweza kureason na unaweza kufikiria na unaweza kujudge, ukajua hadha sawab wa hadha khata, hadha haqqun wa hadha batil. Jini anaingia katika sehemu ya ubongo kama huo. Elimu ya science inakuambia sehemu hiyo ya ubongo ni frontal lobe inayohusiana na masala ya cognitive. Unafikiria, unajua, unatoa reason, unaweza kupambanua hii ni sawa na hii si sawa. Ndipo mwanadamu leo unajiona kwamba wewe uko katika hali ya usawa, kwa sababu mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea mizani ya kujua ma huwa sawab wa ma huwa al-khata, ma huwa al-haq wa ma huwa al-batil katika ubongo wako. Ukitoka nyumbani unavaa nguo utembee tuputupu, kwa sababu unajua kwamba tuputupu ukiwa uchi ni aura na aura ni makosa. Kwa hivyo siku ile unapomwona mwanadamu atembea uchi barabarani, wanadamu wenzio wanasema huyu ni mwendawazimu. Ma maana hadha alkalam? Kwa sababu ya kwamba ile mizani yake ya ubongo wake ya kupambanua baina ya sawa ni ipi na isiyo sawa ni ipi imefungwa na imezimwa katika ubongo wake, hawezi kujua maskini. Ndipo pale wamwona mwendawazimu azungumza peke yake, atembea uchi, waliyadhu billah, afanya mambo yasiyokuwa ya kibinadamu, afanya mambo ambayo ya kupita katika fikra na mawazo ya kibinadamu. Wanadamu, kila mwanadamu aliye na akili timamu akimwangalia asema huyu ni mwendawazimu. Lakini yale ni maradhi na maafa yanayohusiana na majini. Hukaa jini katika sehemu ile ya ubongo wa ule mwanadamu, akaizima sehemu ile, akawa yule mwanadamu hawezi kupambanua sawa ni ipi na isiyo sawa ni ipi. Mara wamuona anazungumza peke yake, mara wamuona atembea uchi, mara wamuona afanya mambo ya kimaajabu na mambo mengine kama haya. Asura thalitha, sura ya tatu ya aina ya sihri inayotokamana na mukhu al-insan ni sihri wanaita wataalamu sihru al-khumul. Sihru al-khumul ni ile sihri ambayo wanasema yusaitiru al-jinniyu ala markazi an-nashat fi mukhi al-insan. Jini anakwenda kukaa katika ile sehemu ya nashat, sehemu inayosababisha activity katika mwili wa mwanadamu. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba vile vile katika ubongo wake ana sehemu ambayo ina stimulate, inapeleka signal za activity katika mwili wake. Anakuwa na shit, anakuwa na haraka. Ndipo pale wamwona mwanadamu azungumza, pale wamwona mwanadamu anatembea, anakaa, anasimama, anafanya kila mambo ambayo mwanadamu wa kawaida anayefanya. Jini akiingia katika sehemu hiyo ambayo ni sehemu ya mbele ya ubongo wa mwanadamu, anazima sehemu hiyo. Halafu unamwona mwanadamu huyo makhmulan baridan sharida dhihn, unamwona huyu mwanadamu hayuko kawaida. Kila ukimtizama hivyo umeona yuko baridi kabisa. Kila ukimwangalia umeona yuko katika hali ambayo wanadamu wengine wanatumia neno wanasema yuko katika hali ya mzubao, si mzima. Wazungumza naye hivi kumbe yeye hayuko. Ukimwita wamuona yuashtuka, wazungumza na mimi, yeye hayuko. Sharit huyu makhmul. Watu wanatakiwa wawe kimya, wazungumze maneno ya maana. Kama huna maneno ya maana unyamaze kimya. Lakini huyu mwanadamu sampuli hii kimya chake huwa si cha kawaida. Hukaa kimya, aweza kukaa kimya mchana mzima, asizungumze na mtu mchana na usiku wake. Barid makhmulan sharida dhihni sukutuhu yafuq alkhayal, kimya chake na kunyamaza kwake ni kwa njia ambayo sio ya kawaida. Kila mwanadamu akimwangalia mwana huyu, mbona yuko hivi mwanadamu huyo?
Kwa sababu sehemu ile ya nashat, sehemu ile inayosababisha ile activity katika mwili wa mwanadamu, ametuma yule jini na sihri au na wale wachawi kuingia katika ule ubongo wa mwanadamu na kwenda kuuzima. Ndipo amuona pale yuko katika hali ya mzubao, kila mwingine, kila mmoja ambandika jina lake, huyu amuita Zuzu, yule amuita Bunga, huyu amuita jina hili, lakini maskini ni maridhi, watu hawajui, na wengine wamchezea, wengine wamfanyia sukhria na wamfanyia istihza. Ili hali haya ni maradhi na ni mambo ambayo yako. Sihri nyingine inayohusiana na ubongo wa mwanadamu vile vile ni sihru alhawatif. Sihru alhawatif ya nne ni yursalu aljinni ila almashuri fi manami, anatumwa yule jini na wale wachawi kwenda katika kwa yule anayetaka kutumiwa ule uchawi katika usingizi wake. Fayara ma la yanbaghi ru'yata, ndipo pale katika usingizi waona mtu yaona mambo ya kimaajabu maajabu kila akilala. Siku nyingine bwana bibi moja akaniambia kwa muda mrefu, miaka zaidi ya 10, yeye kila akilala, kila anapolala au tanyoka, kila akilala au tanyoka kwa miaka, si masala ya wiki au miezi miwili au mitatu. Anaona hayawanat, aona wuhush, wanyama wa kutishatisha, wanyama ambao sio wa kawaida, awaona katika usingizi wake. Vile vile anasikia sauti mbalimbali zinamwita katika usingizi, aitwa na watu mbalimbali, wengine wawajua, wengine hawajui. Amka usingizi, sengine katikati ya usingizi asharuka, huyu amwita, yule mwingine amwambia wewe leo utakufa, yule amwambia kesho wewe utakufa. Siku nyingine bwana mmoja akaniambia ameota ndoto hiyo, akawa hawezi kulala siku mbili kwa sababu ashaona kwamba yakaribia kufa siku mbili, akawa yuko macho usiku halali. Haya yote ni mambo ya jini, haya yote ni mambo ya sihri, yanapita na yanafanywa kwa Waislamu na Waislamu kwa Waislamu wenzi wao. Aina ya tano ya mwisho ya sihri inayofungamana na ubongo wa mwanadamu ni sihri ambayo inaitwa sihru aljunun, lakini aljunun alkhafif. Kuna sihri nyingine ambayo wanazuoni hawa wataalamu wameipa jina la aljunun alkhafif, kwa sababu sihri hii yule unayemwona wewe unafikiri kwamba yuko sawa, lakini ilhali yeye mwenyewe anajijua kwamba hayuko sawa. Na ndipo pale umwona mwanadamu yuko katika hali ya wasiwasi saa zote, yeye yuko katika wasiwasi, kila analolifanya haliko sawa. Mara yuatawadha tawadha mara 20, aingia kwenye swala piga takbiratul ihram mara 10, akimaliza kuswali aona swala yake haiko sawa, airudia tena mara ya pili. Kila kivaa nguo ajiuliza, nguo hii tahara au si tahara, yuala chakula, chakula hichi halali au si halali. Kila mambo anayoyafanya yeye aona kwamba hayuko sawa, lakini watu wakimwangalia wamuona huyu bwana yuko sawa sawa, ilhali yeye mwenyewe anajijua kwamba hayuko katika hali iliyo sawa. Hii ni hali ya waswasa tuliwahi kuizungumza siku nyingine katika mwezi wa Ramadhani ndani ya msikiti huu, ambayo asli yake vile vile inatokamana na mambo ya majini na mambo ya sihiri. Kwa hivyo haya, ayuha ikhwa Waislam, ni aina hizi, ni aina tano za sihri ambazo zinahusiana na zinafungamana na ubongo wa mwanadamu. Sio hizi tano peke yake, ziko nyingine kadha wa kadha, lakini tumezitaja tano kwa mukhtasar kwa sababu ya wakati ili tuendelee mbele. Lakini ziko sihri aina nyingine, kwa mfano kama sihru almarad, sihri ya maradhi, vile vile inasababishwa na ubongo wa mwanadamu. Anatuma yule jini, anakaa katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu, ile sehemu ambayo inawasiliana na viungo mbalimbali vya kimwili, halafu anaizima ile communication na ile stimulation iliyoko baina ya ubongo na vile viungo. Kwa mfano kama ni mguu au ni ubavu au ni magoti au ni mkono au sehemu nyingine. Sasa yale mawasiliano yanayopita pale, yule jini anaizima kutoka kwenye ubongo, ikawa ile sehemu haipokei mawasiliano na ubongo, na ubongo haipeleki mawasiliano katika kiungo kile. Ndipo pale wamuona mwanadamu amefikwa na ubaridi, Ameparalyze. Sio paralyze zote, lakini nyingi aina za shalal au kuparalyze na ubaridi, asli yake ni sihri. Asli yake ni sihri. Jini ameingia katika sehemu hizo za ubongo akazima. Hakuna stimulation, hakuna mawasiliano. Ndipo pale wamuona mgonjwa aende hospitali ya kwanza, hospitali ya pili, ya tatu, madaktari na maspecialist na wapi na wapi, mpaka India, yuarudi aambiwa huna kitu. Amefanyiwa x-ray, amefanyiwa MRI, afanyiwa CT scan, afanyiwa sijui nini, aonekana ambaye wewe kuna kila kitu iko sawa sawa, normal. Sasa shida iko wapi? Yeye mwenyewe anasema jamani, mimi siko sawa, najiona niko ndani ya maradhi, miguu yaniuma, mkono waniuma, mabavu yaniuma, lakini scan aina 10 zimefanywa inaonekana yeye yuko normal. Waislamu watakaozindukane kwamba mambo haya yako katika mujtamai wa Kiislamu, na watu wanadhuriana, na Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanafikishiana maafa, Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanadhuriana katika mambo kama haya. Waislamu wanatakiwa wazindukane na mambo haya ili wajue haki iko wapi na batil iko wapi. Athari ya pili ya sihri, ayuha almuslimun, baada ya ubongo, ni sihri inayoathiri macho. Wataalamu wanaita sihrul ain. Sihri inaathiri macho kivipi? Yule mchawi katika yale mambo yake ya mazingaombwe na mambo yake ya kichawi, anapowasiliana na jini, anatumwa yule jini kwenda kwenye macho. Anapokaa katika macho ya mwanadamu, anasababisha maafa mbalimbali. Sihri inayofungamana na macho inatoa sihri aina tatu. Sihri ya kwanza inaitwa sihru at-takhayyul au sihru at-tafriq, sihru at-takhayyul au sihru at-takhyil. Sihru at-takhayyul ni sihri inayofungamana na macho. Ndio maana wanazuoni wengine hii sihru al-ain wanaita sihru at-takhyil. Yote ni moja, kwa sababu ni sihri ambayo inampelekea mwanadamu kuona mambo ambayo sivyo, yani kuona mambo katika hali ambayo sio ya uhakika. Nyeupe ukaona nyeusi, kilichosimama ukaona kimekaa, kinachotembea ukaona kimesimama, walaks, na kilichosimama unaona kinatembea. Hii inaitwa sihru at-takhyil, ambayo ni sehemu ya sihru al-ain. Kilichopita hapa ni kwamba jini amekushaingia katika yale macho ya mwanadamu, akaanza kucheza na yale macho na ubongo wa mwanadamu. Sasa zile signal na zile ishara zinazotoka kwenye macho kwenda kupokewa na ubongo, halafu zinasomwa na ule ubongo, shetani yule jini anazichezea, ana uconfuse ule ubongo wa mwanadamu kutokamana na zile ishara na zile signal zinazotoka kwenye macho. Ukaona mambo ndivyo kumbe sivyo, na yale ambayo sivyo wewe ukaona ndivyo. Na sihri hii iko na imeenea. Sihru takhyil ndio ile sihri ya macho, wengine wanaweza kuita ni kiini macho. Na sihri hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an. Ni sihri sote au wengi wetu sisi tunajua kisa cha Nabii Musa alayhi salam alipopambana na wachawi wa Firaun. Sihri iliyotumika na wachawi wa Firaun walitumia sihru al-ain, sihri ya macho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sehemu mbalimbali za Qur'an, kwa mfano katika suratul A'raf anasema Mola Azza wa Jalla, Musa akawaambia wachawi, qala alqu, Musa akawaambia wale wachawi, haya tupeni mambo yenu, onesheni yale mambo yenu ambayo Firauni anasema ni mambo ya kimiujiza, ili hali ni mambo ya uchawi. Wale jamaa wakatupa yale mambo yao, faalqaw hibalahum wa isiyahum, wakatupa zile fimbo zao, wakatupa na zile kamba zao.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasaharu a'yuna an-nas, wasaharu a'yuna an-nas, wakaroga macho ya watu, wakayafanyia sihri macho ya watu. Hii ni sihrul ain. Saharu a'yuna an-nas, ni macho peke yake ndiyo yalifanywa uchawi. Sasa watu wakiangalia ni kamba na ni fimbo, lakini waona nyoka, ili hali ukweli wa mambo ni kamba vile vile na ni fimbo vile vile. Ni macho yamefanywa sihri, ukaona fimbo ni nyoka na ukaona kamba ni nyoka. Mwenyezi Mungu anasema wasaharu a'yuna an-nas wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim, wakaroga macho ya watu, wakayafanyia sihri mambo ya watu, na wakawatisha na wakaja na sihri kubwa. Katika sura Taha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Musa alayhi salam akiangalia zile kamba zilizorushwa na zile fimbo, yukhayyalu ilayhi, takhyil, yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, kwamba zinatembea na zinakwenda mbio. Kumbe ukweli ni kwamba ziko pale pale. Kamba ni vile vile na fimbo iko vile vile na ziko pale pale, haziendi. Ni takhyil imetumiwa. Sihri. Musa alayhi salam alipoletewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Mwenyezi Mungu kumwambia wa alqi ma fi yaminik, tupa kile kilichoko katika mkono wako wa kulia, talqaf ma sana'u inma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Allahu akbar. Musa akatupa fimbo yake. Alipoitupa ile fimbo ikabadilika, ikageuka fimbo pale pale, ghafla ikageuka ikawa thubanun mubin. Sasa wale wachawi wanajua kile walichokifanya, kwamba sisi tumeroga macho ya watu, hizi fimbo na kamba ziko vile vile, hazijageuka na ziko pale pale. Musa alayhi salam alipofanya alichoamrishwa na wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wachawi walijua kwamba ile sio sihri, walijua hii sio sihri aliyokuja nao Musa, kwa sababu sihri yao wao waijua, fimbo zao wao waziona ziko vile vile na zile kamba, wakaroga macho ya watu, takhyil. Lakini alichokifanya Musa alayhi salam sio sihri. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema wakharru sajidin, pale pale wakasujudu, wakasema amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumeamini Mola wa Musa na Mola wa Firaun, kwa sababu haya aliyofanya Musa sio sihri. Wakakiri na wakainua mikono, wakasujudu, wakasalimisha amri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale Firaun akawageukia akaanza kuadhibu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha almuslimun, sihri aina ya pili inayofungamana na sihru al-ain, sihri ya macho, baada ya kuona sihru at-takhyil, na tumeeleza kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja ndani ya Qur'an. Sihri nyingine ya pili wanazuoni wanaita sihru tafriq, sihri ya kutenga mume na mke. Sihru tafriq asli yake ni sihru al-ain. Jini anatumwa anakwenda kukaa katika macho ya mume au mke, halafu anamuonesha yule mume picha isiyoridhisha ya mkewe, na humuonesha yule mke picha isiyoridhisha ya mumewe. Hii ndiyo tafriq. Na maneno haya mwanachuoni al-Allama al-Mufassir Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ameyataja ndani ya tafsiri yake katika aya iliyoko katika suratul Baqara. Akasema Ibn Kathir, والتفريق sababuhu ma yukhayyalu ila ar-rajuli au al-mar'a min al-akhar. Tafriq sababu yake ni kile kinachopita katika takhayyul, katika yale mawazo na katika yale macho ya yule mume au mke, min al-akhari, kwa mwenziwe, min su'il mandhari au al-khuluqi Au nahwi dhalika min asbab alfurqa. Takhayul inayopita katika macho ya yule mume, akaona kwa bibie au kwa mkewe kwamba su'il mandhar, mandhari yake si nzuri. Aweza kuwa ameoa mke, masha Allah, a'taha Allahu min aljamal ma a'taha, Mwenyezi Mungu amempa uzuri wa hali ya juu, uzuri kabisa, kimaumbile, sura, kila kitu. Sasa aje yule jini atumie sihrul ain asababishe tafriki, akae katika yale macho ya mume, kila akimwangalia mkewe hivi amuona atisha. Na siku anapokwenda kujipamba, akimpambia mumewe, akaenda akaweka yale mambo yake ambayo wanawake wanajua wanapotaka kujipamba kumpambia mumewe, ndipo aonekana kuwa ametisha zaidi. Apiga kelele kabisa, wewe mambo gani umeweka juu ya uso wako? Nguo gani hizi wavaa? Kwenda kavue. Amuona atisha. Na mke naye vile vile anafanyiwa. Anaposema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, sababuhu ma yukhayyalu ila ar-rajuli au al-mar'a min al-akhar. Takhayyul, shetani anacheza na yale macho, halafu anapeleka signal ambazo zina confuse ule ubongo wa mwanadamu, anageuza zile picha. Mke mzuri kabisa akageuza akaonekana mbovu kabisa, tisha. Na mume naye vile vile, au mrefu akamwona mfupi, akakaa na wenzia asema mimi sina raha na bibi yangu kabisa, kuna nini? Kila kimwangalia namuona mfupi kabisa, kumbe yuko sawa. Au hajasema sema namuona mweusi mweusi sana, kumbe mwanamke yuko sawa sawa kabisa, hana ila yote, hana ila kabisa. Ila iliyoko ni ila ya jini na sheitani aliyocheza na macho ya mwanadamu huyo. Sihri ya tatu inayotokamana na sihru al-ain inaitwa sihru al-mahabba, sihri ya mapenzi. Na sihri ya mapenzi kwa hakika asli yake ni kinyume cha sihru, ni kinyume cha sihri al-tafriq. Sihri ya tafriq ambayo tumeiona sasa hivi, ukiigeuza kinyume chake ndiyo sihru al-mahabba. Sihru al-mahabba vile vile ni sihru takhayyul. Anakaa yule jini anayegeuza ile picha aliyoifanya katika tafriq, anaileta katika mahabba. Tafriq ambayo ndiyo kazi kubwa ya sheitani, kazi kubwa ya Iblis, ambaye sheitani anayeweza kumtenganisha mume na mumewe na mke na mumewe, au mume kutoka kwa mkewe, ndiye sheitani anayefanya kazi kubwa mbele ya Iblis, kama ilivyo katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam alladhi rawahu Muslim an Jabir. Na sheitani humkaribisha, amwambia kaa hapa, wewe ndiye unayestahiki cheo kabisa, yule anayemfarakanisha mume na mkewe. Sihru almahabba ni kinyume cha haya. Sasa yule ambaye amegeuzwa picha ile, anakwenda anaweza kumwona mwanamke mwingine ambaye hawi au hamfikii katika uzuri kama yule ambaye anayemwona kwamba si mzuri, lakini akamwona huyu kwamba ni mzuri kuliko yule. Lakini macho au watu wote wakimwangalia waona lo, huyu yuko wapi na yule yuko wapi. Ndipo pale siku nyingine waweza kumwona mtu ameoa, masha Allah, bibi ambaye Mwenyezi Mungu razaqaha min aljamal, masha Allah. Kisha baada ya hapo ghafla waona hawa kukaa akamwatila mbali. Baada ya muda ukaja ukasikia ameoa bibi aliyemoa, baina yake na yule aliyemwacha ma baina samai wal ardh min aljamal, tofauti ya mbingu na ardhi. Sio kwamba yule si mzuri kabisa, la, yule naye ana uzuri wake, kwa sababu kila mwanadamu khuliqa fi ahsani taqwim, kama sisi tunavyojua ndani ya Qur'an. Lakini uzuri kwa sababu wanazuoni wanasema ni qadhiyatun nisbia, unaweza kulinganisha baina ya huyu na yule, ujue pale kumepita sihru almahabba, amefanyiwa uchawi, akachezewa yale macho yake, yale ambayo ndivyo akayaona sivyo, na yale ambayo yako hivi yeye akaona kwa picha nyingine. Na haya yanafanyika hususan kwa wanawake na yanafanyika kwa wanaume, ili ende akampata yule mtu ambaye yeye alikuwa yamtaka, lakini kwa sababu moja au nyingine hakuweza kumpata. Athari ya mwisho tukimalizia, ayuha alikhwa, ili tufunge maudhui haya, ni sihri ambayo wanazuoni wanaita sihru nazif. Sihru nazif ni sihri ya damu, na sihri hii ni makhsus kwa wanawake.
Sihri hii anatumwa yule jini kupitia kwa wachawi, anaingia katika mwili wa mwanadamu. Na sote tunajua katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, anasema alayhi salatu wasalam, inna shaytana yajri fi ibni adama majra dam, shaytani anatembea katika mwili wa mwanadamu kama vile damu inavyotembea. Kwa hivyo anatumwa yule jini, anaingia katika mwili wa mwanamke wa Kiislamu, anaingia katika mwili wake, anatembea katika ile damu kama ile damu yenyewe inavyotembea. Anakwenda na ile damu, anakwenda anafika mpaka katika sehemu ya uzazi inaitwa rahim. Akifika katika rahim ya mwanamke, sehemu ya uzazi, halafu yule shetani anapiga teke, teke la mguu katika mshipa maalum ulioko katika uzao wa mwanamke, katika sehemu ya uzazi wa mwanamke, anapiga teke kwa nguvu sehemu fulani, yule jini anayejua. Akipiga ule mshipa, mshipa ule unasababisha damu, damu inamiminika na inatoka katika uzao wa mwanamke kwa njia ambayo sio ya kawaida. Ndipo pale mwanamke anatoka katika hali yake ya haidh ya kawaida, anaingia katika hali ya istihadha. Hali inaitwa ya istihadha, damu ya kuendelea ya mwanamke. Ndipo pale mwanamke wa Kiislamu wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, sahabia anaitwa Hamna, alikwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, alifikwa na istihadha, akamuuliza, ya Rasulullah, hukumu yangu ni nini, nifanyeje, mimi niko na istihadha? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, innama huwa rakadhatun min rakadhati shaitan, huo ni mpigo miongoni mwa ile mipigo ya shaitani. Shaitani amepiga teke lake katika sehemu ya mshipa ya uzao wa mwanamke, ukasababisha damu ikawa inatoka kwa kuendelea. Hii ni sehemu ambayo vile vile inaathiriwa na sihri katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo sihri, ayuha muslimun, inafunga sehemu hizi katika mwili wa mwanadamu, imma katika ubongo, na inaathiri sehemu nyingi kabisa kama tulivyoona, na inatoa aina mbalimbali za sihri, vile vile sihri katika macho na sihri katika damu ya uzao wa mwanamke. Haya kwa mukhtasari ndio mambo yanayohusiana na athari za sihri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kuja kukamilisha maudhui haya, tutakuja kuzungumzia masala ya ilaji au njia ya kujitibu na kutokamana na maafa haya ya uchawi na mambo haya ya madhara na maafa balaa mbalimbali ambazo Waislamu wanafikwa nazo kutokamana na sihri. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bisalati wa salami alayhi. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi Allah ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.